I'm telling you. Mlienda kwa Kempinski kufanya mkachukua whatever. Sisi tukiwa hapa, mimi niking'ang'ana, unajua I have kupiga, nishaikupiga. Saizi tumeacha mtoi kwa keja. Unajua kenye utadu? Yeah? You know what you're gonna do?
Bro, try kumsikiza muongee kidogo. Ona, anakufuata anataka si umfuate, harakisha, muharakishe, ongea na yeye. Sawa. Toa kamera, toa kamera.
Have I ever hurt you? Yeah? Have I ever hurt you?
Bro, usimpige.
Angoja, have I ever hurt you?
Usimpige.
Yeah.
Ndio asikuja ati aseme ati nilikuita.
Na hii kitu iko na maji, unajua kunanyesha.
Oh, bai huko nje siku zuri but bro umetuweka kuanzia saa 4 mpaka saa hizi ni inaelekea 4.
Nilikuwa job buda.
Ulikuwa job?
Yeah.
Bro.
Na unaona hata nikiwa hapa eh. Let me tell you something eh. I think this itakuwa my last shoot. Msini contact tena. Cause ya viewers zako and everything eh. Mnafanya okay, kuna watu najua wameniona mahali. Na get? Yeah, and I do know that and I would want ni make it very clear. Hiyo ndio imefanya nikuje huko. Okay? So I'm gonna make it very clear on this. Is it a podcast or is it a show? You know, I don't know.
Za let us wacha tuite show, wacha tuite show.
What is it? Yeah, director, because you are Kipto.
I'm Kito, not Kipto, Kito, yeah.
Oh, Kito. Yes, I'm gonna make it very clear. I'm not gonna be this show again. But nimekuja tu ku get closure.
Hi guys, welcome to True KT. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. This guy ametuweka almost 5 hours, ndio? Yaani kuanzia saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Jamaa ameingia saa 9, saa 10 ndo saa hii masaa. Na ametuambia ametokea kibarua ya jueni hasala, sasa ndio huyu anaingia. Na what I want to do, madam, mimi nataka tufanye kitu yani yenye si mbaya. Just want to request you venye tumepanga na wewe uingie pale kwa ofisi huku hii side ingine, akuje nisikize juu anaongea akiwa na hasira. Na umesikia mwenyewe pia akiongea, akikuja hapa hataki kukua, atatapika.
Kuniona.
So mimi sijui atatapika akimaanisha anatapika anamaanishanga nini? Wewe ndio unamjua juu ni bwana wako.
Sikunigonga.
Hata kugonga. Oh, kutapika ndo kugonga. Sasa mimi sitaki akuja atapika akugonge. What you have to do, wacha mimi nipime hasira zake, tupige story na yeye hapa nielezee, but ukirudi hapa uongee ukweli. Uingie pale alafu tukimaliza anakuja. Ameenda kuchukuliwa pale, nimemsubahisha pale na yule secretary pale. So ingieni pale. Mova muonyeshe kwenye ataenda hapa. Tuone huyu alafu huyo jamaa ingie, tuone mambo itakuwa namna gani. Mova ndio uniletee huyo jamaa, harakisha tu juu tushawasha kamera. Ndio uniletee huyo jamaa. Hi people, sisi hivyo ndo tunafanyanga. Tuone kama watu hatuko tu kuharibu. Also we are here to kutengeneza mambo yaendelee kuwa mazuri. Lazima tusikize zaidi zote mbili. Madam anasema yeye hakukosea. Oh, but alifinywa. Nani ni aje ndugu yangu? Nimekuwa naongea ongea hapa. Ni wewe. Kaa hapa.
Aje bro. So vipi?
Mlikuwa na hiyo siku nyingine, si ndio?
Anajua na hata
Bro, kuliko kuongea kidogo na ulikuwa ushapata nimewasha kamera, si kitu tu record.
hii nini sasa?
Hii ni ile inaitwanga mic. Nimekuwa najaribu kuzinini nini hivi, si tu record tu hii kitu.
Unataka kunirecord?
Ah, wacha tu record. Si mlianzia kwa kamera. Ndio asikuja ati aseme ati nilikuita.
Na hii kitu iko na maji, unajua kunanyesha.
Oh, bai huko nje siku zuri but bro umetuweka kuanzia saa 4 mpaka saa hizi ni inaelekea 4.
Nilikuwa job buda.
Ulikuwa job?
Yeah.
Bro.
Na unaona hata nikiwa hapa eh. Let me tell you something eh. I think this itakuwa my last shoot. Msini contact tena. Cause ya viewers zako and everything eh. Mnafanya okay, kuna watu najua wameniona mahali. Na get? Yeah, and I do know that and I would want ni make it very clear. Hiyo ndio imefanya nikuje huko. Okay? So I'm gonna make it very clear on this. Is it a podcast or is it a show? You know, I don't know.
Za let us wacha tuite show, wacha tuite show.
What is it? Yeah, director, because you are Kipto.
I'm Kito, not Kipto, Kito, yeah.
Oh, Kito. Yes, I'm gonna make it very clear. I'm not gonna be this show again. But nimekuja tu ku get closure and everything. Si ndio? Saizi nimetoka job. Na get? Na venye nimenyeshewa and everything. Saizi nimefika saa 10.
Mi ni hustler buda. Lazima ni make end meets. Hata kama whatever happened and everything, yeah? I have to do whatever I have to do. Okay? Yes. Now.
But bro, kuna bibi mzuri.
Yes, bibi mzuri.
Congratulations for that.
I don't have nice wife, bro.
Hata wewe nisema.
Kwani let me ati is that a wife bana ama hiyo ni acha nikwambie, hebu niambie uzuri yake ni gani, cause mtu ameniembarrass.
Okay. Aya, sawa, tuache.
Sasa nikuulize, niko na bibi mzuri eh?
Aha.
Nimemtoa wapi?
Mimi sijajua penye umela. Ah, that is hivyo ndo aya.
Aya basi, of course, huyo kwako ni your definition of a good wife. I'm sorry natetemeka, is that your definition of a good wife?
Hivyo ndo nimekuita utu.
Hapana, ngoja, is that your definition of a good wife? No, it's okay, you can laugh. Na understand. Wanaume tunachekanga siku hizi.
Bro, sicheki. Bro, unajua bro, siwezi kukasirikia nikaa hivi.
Hapana, ni sawa, you can nini. Hapana, sikia, si nimekuja na heshima ya everything. But nimekuja na heshima because of all those wenye waliniona na wakanibongesha. I didn't expect. Sawa? Yes.
But bro, swali langu liko hapa, naomba nikuulize swali. Unaweza tupea ka story kidogo juu madam wako vile tuliongea na yeye, aliniambia yeye hajui Dickson.
Alikwambia nini?
Aliniambia yeye hajui Dickson. Hii ni mambo tunamwekelea.
So it's like I'll be repeating whatever we did and everything.
Aya. Kitu ya pili akasema mtoto ni wako. The kid is yours na mumekuwa mkikaa maisha mzuri. Na yeye tena akasema hajui Fei.
Unajua?
So, yani amekuwa na I think nani director, kuna client anahafu kukuja pale, ongea naye kwa hii simu, tuongea naye tu, umpe direction ya fika hapa. Akasema hajui venye mambo inaendelea. So mi nimekuita hapa just to clarify as a man, unielezee what happened mpaka mjipate kwenye muko, ndugu yangu.
Okay, first of all, mimi ndo nimejileta. Wewe umeniita lakini mimi ndo nimejileta pia. Hata wewe. I want you to know that. Sino. The next thing, we were with the nini, the camera guy and everything, eh? Na alisikia yenyewe. So what happened, eh? First of all, the lady knows. Na sijui kama yeye ndo ako na mental health issues or anything. Amesema mtoi wangu. As in, kwani
Amesema mtoto ni wako.
I met her 3 months pregnant. It's something in the domain. Si ndio? Ama sijui kama hiyo ni defense mechanism.
Ulimpata akiwa na mimba ya miezi ngapi? 3.
Ya miezi 3, yes.
Then
But naye when I met her, of course, when umesema, hata kama saizi tumekosana, mi siwezi sema ati ameacha kuwa mara. Bado, yes, she's still gonna be cute and everything. So, I understand. Unajua ni kaa kukula, unaona ushaipanda mandizi sweet bananas kando ya barabara. Yes? Do you know what happens? Everyone else, inakuliwa na wengi.
Inakulwa na wengi. Na wengi. Yeah.
Lakini sasa me the fact that hata ukiniangalia mimi mwenyewe, mi sijafika, mi nimetoka ile age ya kuanza kusumbuana na watu. I really, really wanted to settle. So I met this lady. She was going through some stuff. She told me, niaje, nilikuja nikapatana na baby daddy wangu, hivyo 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 and everything yote ikakuja ikapita. So when I met her, her baby daddy was dead.
Alikuambia my baby daddy is dead.
Yes. Unasikia?
Nisitena hiyo simu director, siwaachie simu.
My baby daddy is what?
Is dead.
Is dead. And I want to make it categorically clear so that anyone mwenye ataniona hivi and anyone who knows me. Yes? Mimi, I want like, I understand you guys have so many ni subscribers or TikTok or whatever it is you guys are watching, eh? But I understand. No. Haya. So when I met this chick, do you know what happened? I was also a guy mwenye nilikuanga place ingine poa. Na get? So tukaanza mos mos to dinner dates and everything. Yeah. And if I can tell you, bro, for a fact, I really, I really, I really, I really love this girl hata saizi, but I cannot get back with her. Yo nikubalishe tu. Because sasa nikwambie, unaona gitaa? Gitaa kuna kuanga na kitu inaitangwa unaweza cheza strings, ile strings zote zikiwa pamoja, itatoa tune yenye iko harmonized. Na get? But the moment umedunga hiyo gitaa hivyo, umekata hiyo string moja, yes itacheza, but haitacheza kitu,
Harmonized.
haitacheza kitu harmonized.
Okay, swali langu ni nikirudi hapa kwa ulimpata mimba ya miezi 3. You mean umekuwa unalea mtoto mwenye ulijua sio wako?
Yes, it's iliko mtoi hana shida.
Hiyo ulijua.
Si ukipenda ng'ombe unapenda hadi kamba, bro.
Ba, unapenda hadi ng'ombe.
Ala, rada, kwani ukipenda ng'ombe?
Wanasemanga
Si mimi nilimpenda akiwa hivyo. Yes, I did that. Si ndio? I gave my all. Una get? And I understand. Yes, kenye mulisoma na who's that other guy? Alikuwa anaitwa J ama kitu kama J and something, eh?
J, J, yeah.
Hizo ma messages walisoma everything zote. Kwanza and everything zote. Bro, it hurts.
So you trusted the lady wakati alikuambia bwanaka amekufa, hayuko, na we after umefuatilia hii mambo umekuja kuona bwanaka alikuwa wapi ama alikuwa after umefuatilia hii mambo. Sababu unaona kuna vitu zenye siwezi jichazia. Okay, as a man, you as a man, eh?
Okay,
Siwezi jichazia. Yeah, after.
After coming it all, eh? And I won't get very much messy into the details and everything, but I'm gonna tell you this. Okay, let me, bro, there's a way I know na huyu bwanake.
Bwanake, okay, you mean huyu bwanake Anajiita Dickson.
Huyu baby daddy wake. I don't care venye anajiita. Why do I want to keep that name in my head? Yeah, hata akijiita hata whatever, si ndio? See, apparently they said what they said, si ndio? Yeah? Yeah, she even had the audacity to go and tell them that I'm a bigger dick than I am. Right?
Hivyo ndio alisema.
Well, so you'll be on a clip. The clip is trending, bro.
Has a big dick.
I'm actually, do you know, as a man, this, you can come after my wealth, you can come up, but you don't come after my masculinity. Yeah.
So you decided that maybe hautamrudia tena na hutaki kumrudia. Maybe hivyo ndio ulidecide hutaki kumrudia tena, ama what was your take?
Guy, bro, nakwambia saizi venye nimekuja hivi, eh? Nimekuja ku make things clear.
That
Yes, I don't want her. And I'm here just because of my clientele. Yes. My clientele are people who I associate with, and I'm here to keep it closure.
To keep it closure, huh?
Yeah. Kuenda kuambia. Yes, whatever is happening, everything. As in, I never thought I never thought I would be Yes, yes, yeah.
Maybe unasemanga everything happens. Everything happens, it happens with a reason. Si ni ukweli? So maybe endelea pole.
Let me tell you, I never thought I'd come and be a YouTube or a TikTok star, of which niko infamous. You know, I'm not even famous. I haven't done anything good. The only thing that I did, my mistake was loving the wrong person.
Bro, unaweza nipea process yenye umekuwa ukilea huyu mwanamke?
Ah, okay.
Any process yenye umekuwa ukilea huyu mwanamke. Mmesema sasa mtoto ako na miaka ngapi?
Saizi anaelekea 2 years.
2 years.
Yes.
Any procedure ama process yenye umekuwa ukimlea nayo. Can you just tell us, as hata pia viewers wetu hapo wasikize maybe the bad side, bad side of you. Unaweza tu tuelezea tu kidogo tu.
Nikilea huyu mtoi.
After umempata akiwa na ball, what was the procedure ulikuwa ukitumia ama hapo process?
Aya, kitu ya ngoja, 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 OG, ngoja, acha nikwambie hivi, si ndio?
Mambo magani mmepitia? Yeah.
Kitu. Let me tell you this. Mtoi ana shida. And I am not here to brag about venye nimelea mtoi wa mtu mwingine. I'm not the first man to do it, and I'm not going to be the last man. But I'm going to tell you this, yeah? There are things that I did, na kuna vitu nilifanya. Yes, that unajua kuna kale ka sacrifice. Si director si mlikupata tukitafuta kids.
Mlikuwa mnatafuta keja.
Haya, si wanatafuta tukitafuta keja. Haya. Au mimi nazinyima, huyu mwingine wanaenda kudozi wapi? Hoteli kubwa kubwa, hata sitazitaja for the sake of like this whatever, yeah, legalities and stuff, eh? But it was known. Si ndio? And the first thing when I met this lady, she was not well off kiplani, si ndio? And the fact that I let my eyes, ika break sense yangu, hiyo ndio imeni fuck up. Imeni fuck up design ingine ya like every single day, every single night. Yeah? And I do know that Nikikuja hapa niseme ati hiyo mtoto nilikuwa nambaia nini, hiyo ni responsibility yangu. Si nimesema ukipenda ng'ombe, sitakuja hapa niambie mtu ati wewe nilikuwa nakubaia chakula, ati wewe ni huyo mtoto nilikuwa nambaia hivyo.
Ni kitu ungefanya tu.
That is my responsibility. So I'm not gonna sit here and brag about taking care of her baby. Say I took that responsibility. The baby has no mistake in this. Now the mother herself, I am not also here to like make it ikuwe a big scenario ati Oprah, ati kesho sijui niende nijipate sijui wapi. Naget? I'm just here to make things clear. So wewe ndio umeniita. Yes? I don't care wherever she is. Mali yako sitaki kujua.
Hutaki kujua.
Sitaki kujua. Mi nilioga mkono hivi. See, I left everything that I had. Yes? Ni hivyo. I was working. Ukiona na hivi venye niko wet. Kunanyesha. Si unaona hiyo mvua iko huko?
Nimeona bro, mvua ni mingi.
Si ndio? Wewe nimekuja huku just cause ya heshima ya customer wangu, clientele yangu.
Customer.
Cause there is no way clientele wangu atakuwa ananitumia clip tukiongea story ya vitu na ananiambia, "Hey buda, everything." Na get. Yes.
So you are trying to mean that hivyo. Sasa mimi kulingana venye aliniongelesha bro, mimi alikuwa nataka bwanangu, mimi sijamkosea wote. Mimi mpaka nikajaribu kumuuliza, who is Dickson? You have been with Dickson, you have been with Fei.
Dickson is persona non grata to me.
But aya, and what huyu msichana anajiita Fei unamjua?
Nani? Well, I don't know and I also don't care, but as long as they were on their WhatsApp. Kwa nini wewe simu yako unaweza kuja ijiandike barua? Kuna mtu anaweza haka aseme hii aanze kuandikia mtu mwingine nini?
Tia haka andike barua.
Yeah? I have never, you see, even her phone, eh? Yeah? Let me tell you, even her phone, I have never touched it. Yeah? Bro, I wasn't, mi mwenyewe place nimetoka saizi, eh? I just went through nika accident nilikuwa go through. Najaribu kujiinua tena.
Ulikuwa na accident?
Yeah, nilikuwa na accident.
Ya nini ndugu yangu?
Nilikuwa nimeanguka na ndai. Yes. So in that car accident, I knew, as in, ni ile kujaribu kujiinua. Ile I have to get back on my feet.
Oh, ulipatwa na accident. Yeah.
Nisikwe ati sympathy and everything. Nugget. So when I met, like, sijui nita explain aje. Mi sijakuja kwa life saizi, siko zile za games to a high school, to a university. Yes, I want someone mwenye ako serious, mwenye
Mtu ako serious, mtu atakuelewa, mtu atakusupport.
hata you don't have to support me, yeah.
Ah, si lazima mwanamke.
Naweza mtu
Unaona wanasemanga si lazima mwanamke akusupport kifedha. Mwanamke kukusupport, kitu ya kwanza ni kukupea hopes in life.
Thank you.
Ku make sure kama kuna kitu kadogo umekula, amekwa, that is the support from a woman.
Thank you. It's okay. As in, if nikifika kwa keja, yeah, you know the first thing ananiambia, "Sasa babe, umekuaje?
Yeah. Anakukaribisha, eh.
Uko fiti? Come have a seat." Kama kuna kitu namsumbua, ananiallow kwanza, let me get in the shower, take a shower.
Yani una feel that.
Alafu she's also allowed kuniambia, "Babe, niaje, come. This is what." Alafu mimi nimwangalie nimwambie, "Oh, iko hivi. Sawa. Hivi ndio iko. Haya." Mtu atakuja niambie, "Babe, badala tuende tufanye hivi, si udu hivi, nipatie hii na hivi, tufungue ka kitu." Unajua ni ule ni mtu unaona ana make sense. But now if I come here and then I get online, you know, bro, it's been a while, and you know what I would have rather Kenye ningekuwa ninataka ikue hapo. Heri angekuja tu na kisu anidunge kwa roho hivi. At least hiyo ningeenda pale hospitali. Siku ni Kahawa West. Si pale kuna hospitali bigi inaitwa sijui Referral. Ningeenda hapo, niambie madoki nimedungwa hii kisu, nipeni dawa nipone. At least. But Kenya amenivunja. Amenivunja. And I'm not here to look like a bitch. I'm just here to make myself clear. Okay? All right.
Okay, mimi bro nilikuwa nataka just kusikia part upande wa side yako. Siko hapa ati nikucharge ama nikuambie mambo yenye maybe yani okay. Bro saizi nikakupea chance. Kwambie ambie mwanamke wako kitu pale kwa kamera. Unaweza mwambia namna gani?
Go fuck yourself.
Only that?
Yes.
Bro, unaitwa nani? Sijakuuliza, uliambia nani?
Naitwa JB.
JB.
Yes.
JB. Unaweza mwambia go fuck yourself.
Go fuck yourself.
Very well.
Ama, is this the camera? Let me even, what time is it?
Ah, mwambie kitu yenye inaweza take dakika moja sasa.
Dakika moja.
Eh, mwambie kitu hata kumwambia.
Go fuck yourself. There's nothing else I can tell her.
Ah.
Yeah?
Bro, Okay, nikuulize kila kitu umekuwa unaongea hapa sasa bro.
You know, I know, no.
Nikasema saa hii nikuletee bibi yako. Utaongea the same?
This way. Yeah, nitamwambia. I'll tell her that directly. Because mimi, you know, the thing about me is that yes, kuna wengine na kuna haja tuwestiane each other's time. Every time nitakuwa ninamuona, nitakuwa namuona na Dickson.
Yaani kwa akili yako ukimuona unaona
Nitakuwa naona wakilala na Dickson, sawa? Eh? Hata nikitaka nikijaribu aje. Saa zingine you see, even former president Uhuru alisema mkiacha achaneni vizuri. Si ndio? Kuna haja ikuange ni Afghanistan kwa nyumba. Juu nitakuwa nakaa hivi nini, achaneni vizuri. Go. Sawa.
Ni sawa. Mimi sina lingine, what I want to do. Umesema bibi yako akiwa hapa utamwambia kila kitu yenye umekuwa unaongea. Ni ukweli? So mimi nitakwambia ukweli. As I have been here, alikuwa amenicall. Tukapatana na mimi sasa nikiongea hivi, mimi niko na kazawadi kako.
I was actually
Nione nyinyi. Nione kama utaipokea ama hautaipokea. Sawa?
Sawa.
Let me bring it. Niko na zawadi yako tu kidogo hapa. Naweza mwambie kitu kwa kamera tukimalizia before nilete zawadi. Kuja, kuja, kuja. Bro, mimi azimio tumekuwa tukiongea. Mimi ni I was with your wife here. Na
Can I ask you something?